Tunaambiwa hospitali ya Temeke ya hapa jijini Dar es Salaam bado inakabiliwa na upungufu wa vitanda pamoja na rasilimali watu kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wananchi wanaopata huduma hospitalini hapo. Hamis Suleiman ana taarifa zaidi.
Kutokana na hali hiyo, hospitali hiyo imeendelea kuhudumia kina mama wanaojifungua kati ya 80 hadi 150 kila siku, ambao hulazimika kulala watatu hadi wanne katika kitanda kimoja. Mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Amani Malima amesema hayo wakati akipokea vitanda 60, magodoro 60 pamoja na shuka 60 kutoka kwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angellah Kairuki, ambapo hospitali hiyo itapata vitanda 20, mashuka 20 na magodoro 20, huku vifaa vingine vikipelekwa katika zahanati na vituo vya afya vya manispaa hiyo.
Chumba chetu cha upasuaji ni kizee, kwa kinatakiwa kufanyiwa ukarabati. Tulishatenga chumba kwa ajili ya chumba cha upasuaji wa kina mama ambacho kina upungufu wa vifaa tiba vya kuwezesha hicho chumba kianze kufanya kazi. Otherwise tuna upungufu wa stretchers na screens. Pia kwenye hospitali yetu tuna upungufu wa chumba cha kuona wagonjwa mahututi, intensive care unit.
Naye naibu waziri Angellah Kairuki amesema msaada huo unalenga kuboresha huduma kwa wananchi kutokana na wengi kulala chini, hususan akina mama na watoto.
Fanya hivi na kwa pia nimewasaidia wananchi wenzangu kwa sehemu mbalimbali, hususan katika wilaya ya Temeke. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaona inakuwaje? Mama mwingine inabidi ainame chini, mtumishi, mtu amelala sakafuni, unakuja kumletea pia na maradhi mengine ya mgongo na kumharibia afya yake. Kwa mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoitumia katika kuwahudumia Watanzania. Huduma mnayoitoa ni zaidi ya tiba. Mtu anapohudumiwa vizuri kwa asilimia 90 anajikuta anajisikia tayari ameshapona.
Vipimo vya watendaji ni hivi. Na dadangu Angellah si kipindi cha kampeni, kila siku amekuwa ni mtu akishirikiana na watu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.